Utakuwa umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, mama ambaye ameweza kutuzalia star ambaye anafanya vizuri Afrika Mashariki. Hapa tunamaanisha Diamond Platnumz. Sasa ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utakutana na video ambayo imefanya baadhi ya watu kutokwa na mapovu kutokana tu na hiyo video ambayo Mama Dangote ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kitu gani ambacho Mama Dangote ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram? Basi endelea kunipa lako sikio na mimi nizidi kukupa zile data ambazo leo today Mama Dangote ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kama ulikuwa bado hujapita, nenda kachungulie kule kitu ambacho Mama Dangote amatulia hapa hapa nikujuze kile ambacho Mama Dangote ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mama Diamond, mama yake Nasibu Abduli, star ambaye anafanya vizuri hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ameweza kuposti video clip ambayo ikimuonesha akiwa anahesabu dola, pesa nyingi sana ambazo ukiangalia hizi ni dola 100 100, na ukiziangalia kwa wingi ambazo ziko hapo unaweza kusema haya ni mamilioni ya pesa ambayo Mama Dangote anahesabu. Akienda kubadilisha kuwa pesa za Kitanzania atakuwa anahesabu ni mamilioni ya pesa, sio kama anavyohesabu tena hizo dola 100 100 hapo. Kwa wingi wa hizi dola 100 ukienda kuzichange, kwa mimi ninavyozitazama hapa, nafikiri kwamba itakuwa ni mamilioni ya pesa mengi sana, au sio bana? Na hata wewe mwenyewe unavyotazama hii video, ni video ambayo inaonekana kwamba mama akihesabu dola 100 100. Sasa baada ya Mama Diamond Platnumz, Mama Nasibu Abduli kuweza kuiposti hiyo video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: bora nitafute pesa nianze jishahua, hashtag yataniua @Mbosso @Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote amechukua moja ya line ambayo inapatikana katika wimbo wa Yataniua, ngoma ambayo ameimba Diamond Platnumz pamoja na Mbosso, wameweza kushirikiana kwa pamoja. Sasa katika hii nyimbo ya Utaniua kuna mstari ambao unasema bora nitafute pesa nianze jishaua. Sasa Mama Diamond akauchukua huo mstari akauweka katika hiyo video clip ambayo ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa baada ya kuweka huo ujumbe na kuposti hiyo video clip ambayo inamuonesha akihesabu pesa za kigeni dola 100 100, niliona baadhi ya watu waliweza kutoa comment zao kuhusiana na kile ambacho Mama Diamond Platnumz ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kuna wengine wameonekana kufurahishwa na kitu ambacho Mama Diamond ameweza kukiposti, lakini kuna baadhi ya watu wameonekana kwamba kutofurahishwa na kitu ambacho Mama Diamond Platnumz ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wa kwanza kutoa comment baada ya Mama Diamond kuiposti hiyo video akimuonyesha akiwa anahesabu hizo pesa, wa kwanza alikuwa ni Mbosso. Yalipita na kuandika hivi: tajiri unaturusha roho na kuja kufuata pesa video ya huyu hapa, then akaambatanisha na vimoji vya kucheka. Sasa Mbosso anasema kwamba kwa hizi pesa ambazo Mama Diamond Platnumz anazihesabu kwamba wao roho zinawaruka, yani wao roho zinadunda dunda kwa namna moja ama nyingine, ila anampa ujumbe na kumwambia kwamba anaenda kufata pesa ya kushutia video yake ambayo ya nyimbo inayojulikana kwa jina la Huyu Hapa. Huyu ni moja ya ngoma ya Mbosso ambayo inafahamika kwa jina la Huyu Hapa, ambayo inapatikana katika EP yake ambayo inajulikana kwa jina la Kan EP. Sasa Mbosso anasema kwamba anakwenda kufuata pesa ya video kwa sababu sio kwa pesa hizi ambazo Mama Diamond Platnumz amekuwa akizihesabu, ni dola 100 100. Ukiamua kuzichange kutoka kwenye dola kwenda kwenye T shilling unaweza kujua kwamba ni kiasi gani ambacho Mama Diamond anahesabu. Haya ni mamilioni ya pesa. Sasa baada ya Mbosso kutoa comment hiyo, niliona mdau mwingine alipita na kutoa comment yake na kusema hapa Pugi anazidi kuumia, alidhani alivyombambikia mimba angezioga hizo, child support, then akamatinisha na kimoji cha kucheka. Huyu mwingine alipita na kutoa comment yake akisema mama, sasa huku tuna njaa, usitufanyie hivyo, akamalizia na vimoji vya kucheka. Lakini pia nilimuona mdau mwingine alipita na kusema usifanye hivyo mama, kufuru, wewe ni mtoto wa Kiislamu, kuna watu wana mapito makubwa mama yangu, akaweka kimoji cha huzuni afu akaendelea na kuandika alafu zinahitajika pesa na utafutaji wao ni mgumu. Sasa huyu anasema Kwamba hiki anachokifanya Mama Diamond ni kufuru, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo kuonesha vitu kama hivi sio vizuri, kwa sababu kuna watu wanaishi katika maisha magumu na wanapitia mapito makubwa sana. Kwa hiyo unapokuwa unaonesha kiasi cha pesa kama hiki na wao utafutaji wao ni mgumu, kwa hiyo unakuwa unawaumiza kwa namna moja ama nyingine. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na video clip ambayo Mama Diamond Platnumz ameweza kuiposti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inamuonesha akihesabu pesa za Kimarekani dola 100 100. Sasa hebu assume kwamba hizi ni kiasi gani cha pesa kwa wewe unavyoziona, unaweza ukakadiria kwamba hiki ni kiasi gani cha pesa. Dondosha comment yako, lakini pia una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii video ambayo Mama Diamond Platnumz ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia na wewe dondosha comment yako kuhusiana na hilo, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name VVIP Son, King of Voices, siku hizi wananiita mwanasheria huko kitaani. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi mambo yawe bumper to bumper. Ah, yeah.